Dozen Selection.
Bana, siku hizi kwenye muziki ukitaka kutoa ngoma, kuachia wimbo, lazima kwanza kidogo uje na kadrama kako, yani kama ka movie, kama ni kakiki hivi, ili mradi tu uweze kusongesha kile ambacho unataka kukiachia. Tumeona kwa wasanii wengi wakiwa wanafanya hivyo, kabla hajatoa kazi yake ambayo anataka iwafikie watu, basi kwanza atatengeneza kadrama hivi, isemekane kwamba labda anatoka na mtu fulani ama alifanyaga kitu fulani na vitu kama hivyo, ili mradi tu akija kutoa kama ni wimbo, kama ni filamu, kama ni kitu gani, basi kiwe na nafasi nzuri sana ya kwenda, au sio? Hii ni Get to Know Me, naitwa Jackie Charles. Tucheck kupitia Instagram at Dozen Selection, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kupitia YouTube channel yetu, au sio? Hii ni Get to Know, mastori yote ambayo yanakuwa yana make headlines, basi hapa ndo mahala pake bana. Na kudropishia story kuhusiana na Amber Lulu, mmoja kati ya wadada ambao wanasumbua sana kwenye muziki, kwenye tasnia ya muziki. Alikuwa ni video vixen, lakini baadaye tukamwona ameingia kwenye muziki. Ni mmoja kati ya wasichana ambao walianzia tu kuwa wanaonekana kwenye videos, alafu baadaye akaona mbona na mimi nina sauti, ngoja na mimi niimbe, alafu huyo hapo ametoboa, anaendelea na mishe zake. Tunamuona kwenye majukwaa makubwa akiperform na vitu kama hivyo, lakini japo watu wamekuwa wakisema kwamba hajui kuimba na nini na nini, lakini amekuwa akatishi tamaa, anaendelea kufanya kile ambacho yeye anakuwa anakiamini. Sasa wakati naanza nilikuambia kwamba sasa hivi wasanii wengi kabla ya kuachia kitu ambacho anataka kukiachia, kama labda ni msanii wa muziki labda au wa filamu, kabla ya kuachia labda ngoma yake, lazima atengeneze kitu fulani kwanza, ili mradi atengeneze attention kwa watu, yani watu wamsikilize, wamfuatilie, alafu akija kuachia kama ni wimbo, basi upate nafasi nzuri ya kusikika ama ya kupenya, au sio? Tumeona juzi kati Meja Kunta, imekuwa ni story ambayo imekuwa kubwa, alafu baadaye tunaona kwamba ameachia wimbo, lakini pia vile vile na wasanii wengine pia ambao wamekuwa wakijihusisha na vitu kama hivyo. Dulla Makabila amekuja na makeups na nini kujifanya kama mdada, alafu ameachia wimbo na wimbo unafanya vizuri sana sasa hivi, upo kwenye trending pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vimekuwa vingi sana, watu wanatengeneza attention ili mradi tu wapate kuangaliwa, alafu vitu vyao viwe vinaenda. Sasa Amber Lulu bwana, ilisemekana kwamba anatoka kimahusiano ama kimapenzi na aliyekuwa mpenzi wa Ruby, yani Kusah, ambapo katika mahusiano yao Ruby na Kusah walijaliwa ama walibahatika kupata mtoto mmoja, au sio? Sasa baadaye wakaja wakaachana, maneno yalikuwa mengi sana kwamba Ruby aliandikaga waraka mkubwa sana, waraka mrefu kupitia ukurasa wake wa Instagram kumshutumu baba mtoto wake kwamba alikuwa akimpiga, manyanyaso ya hapa na pale na vitu kama hivyo, lakini Kusah yeye hakuweza kusema lolote. Pia wakati anafanywa mahojiano tofauti tofauti amekuwa hamzungumzii vibaya aliyekuwa mpenzi wake, yani Ruby. Sasa mastori yakaja kwamba Kusah anatoka kimahusiano na Amber Lulu, watu wakasema mbona kama hawaendani hivi, yani Kusah na Amber Lulu, mbona Amber ni mmoja kati ya wasichana ambao wanatajwa kutembea na wasanii wengi sana, yani mtu wa hivyo, yani kila msanii yeye anataka apite naye humo humo, au sio? Sasa maneno yakawa ni mengi, lakini hakuna hata mmoja ambaye aliconfirm kwamba sisi tuko kwenye mahusiano. Baadaye tukaja kuona kwamba Amber Lulu anamposti kijana fulani hivi wa Kinigeria ambaye alitrend sana, watu wakasema yuko kwenye mahusiano na Tunda, lakini baadaye tunakuja kuona yuko na Amber Lulu, napo haijulikani kama ni wapenzi ama ni aje, lakini kupitia Instagram page yake kuna wakati alipost picha ya huyo jamaa alafu akaandika kiboko yangu baby na mimi nataka pete. Umeona? Sasa kuhusiana na Amber pamoja na Kusah, bwana, sio kingine bali wameachia wimbo wao mpya kabisa. Ngoma inaitwa Walete, yani Amber Lulu akiwa na Kusah, ngoma inaitwa Walete. Kwa hiyo ile kwamba Amber Lulu anatoka na Kusah, yale yalikuwa ni mastori tu ya mtaani, limradi watengeneze attention fulani hivi watu tuweze kuwafuatilia, tuone kwamba Kusah tena baada ya Ruby karudi kwa Amber Lulu, amekuja kwa Amber Lulu, so hii inakuwa vipi? Lakini kikubwa ni kwamba wameachia wimbo wao mpya unaitwa Walete, ndio ngoma ambayo wameweza kuiachia Amber pamoja na Kusah. Unaweza kuisikiliza ngoma hiyo hapo, lakini pia vile vile unaweza ku drop comment yako, kitu ambacho wanakifanya wasanii, je, ni sawa? Yani ile mtu atengeneze Kiki kwanza alafu ndo achie kazi. Hii iko vipi? Iko sawa? Mtu anakuwa, hii inamaanisha nini? Kwamba hajiamini na kile kitu ambacho anakuja kukileta kwenye meza, kwamba watu tukione, tukiangalie, tukitathmini kwamba ni kizuri ama ni kibaya, mpaka atengeneze kiki. Iko vipi kwako wewe? Drop comment yako kupitia comment box hapo chini, ama unaweza kutucheck kupitia Instagram at Dozen Selection, lakini pia usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni Get to Know, mastori yote ambayo yana make headlines, basi hapa ndio mahala pake.